Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Karibuni kwa ibada yetu ya leo. Neno letu la kuongoza linatoka Mitume 3 kuanzia 19 mpaka 20. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana abariki neno lake. Praise team.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mpungie mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibisha aliye karibu naye, mwalike katika ibada ya siku ya leo. Hakika Mungu ni mwema. Tunapotukuza Mungu, tunapomwambia msalaba wa Yesu umetuokoa dhambi, ndiposa tutaimba haleluya. Pigia Yesu makofi. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Yeah. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Bwana, tunainua sauti zetu tukisema hakuna Mungu kama wewe.
Twiga nĩ wagĩrĩire Jehova.
Gũtirĩ tawe mũtũũra muoyo. Gũtirĩ ũrahota gatũrũme ka Ngai.
Gũtirĩ tawe thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Twaiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Baba.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Nĩ wagĩrĩire igũrũ wa mahinya mothe Jehova.
Pokea sifa na utukufu ni zako
Nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai.
Twanyenyekea kwako asubuhi ya leo Bwana, tukitambua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe.
Nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai. Nĩ wagĩrĩire we, nĩ wagĩrĩire Baba. Twaiga nĩ wega rũcinĩ wa ũmũthĩ.
Gũtirĩ tawe Jehova.
Twagũcokeria ngatho Ngai. Twenyihia mbere yaku rũcinĩ wa ũmũthĩ.
Mwathani gũtirĩ Jehova.
Twakũhoya kuoherwo kwa mehia Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Baba.
Gũtirĩ tawe
We worship you, Lord. We thank you, King of Glory. We glorify your name, O God. We adore you, Jehovah God. We are at your feet, Redeemer Father. We are crying unto you, Jehovah Lord, because that is where our only help comes from, O God. Thank you, Jehovah Father. Receive all the glory. Receive all the honor, O God. My Father, we worship you, Lord. Even having such a day, God, even having somewhere to worship you, Lord. We can't take it for granted, dear Lord. We exalt your holy name, O God. We declare, Jehovah God, in our tongue, O God, that there is none like you, Jehovah Father. Thank you, Jehovah God.
Tunakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu ni zako Bwana. Pokea sifa na utukufu ni zako Yesu.
Asante Yesu.
Tunakuabudu Bwana. Asante Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sifa na utukufu ziko kwako peke yako Bwana. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Hakuna mfalme kama wewe.
Kama wewe Bwana.
O rĩngĩ Mwathani, nĩtuoka mbere yaku Ngai witũ Mwathani, tũkwĩnyihĩirie mũno Ngai witũ Baba witũ wa igũrũ, nĩ kuona atĩ nĩ watũhe mũthenya ũngĩ Ngai. Twaririkana nĩ kũrĩ andũ matarĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ wa igũrũ, angĩ nĩ maronire riũa rĩkĩratha na rĩgĩthũa matinarĩona Ngai witũ Baba. Macio mothe Ngai witũ no kwenda gwaku Ngai witũ Mwathani. Na rĩu Mwathani nĩ tũgĩkũhoya tondũ wa ũmbi waku Ngai witũ Mwathani, ũrĩa wahotire kũmba indo ciothe Ngai witũ Mwathani, na ũkĩrĩkia Mwathani. Thutha nĩ wacokire ũkĩũmba mũndũ Ngai witũ Baba, ona ũkĩmũhe mothamaki maingĩ Ngai witũ wa igũrũ. Na rĩu Mwathani ona nĩ wacokire kwĩrira Ngai witũ Mwathani, nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ Mwathani, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa acokire gwĩka Mwathani.
Mahinda maya Ngai witũ Mwathani tũrakũhoya kuma o rĩrĩa tumire itanda-inĩ citũ Mwathani, marĩa mothe twarĩtie Mwathani ũmaiguĩte Mwathani, nĩ amu ithuĩ tũtingĩhota kũmaririkana, no we Ngai witũ Baba nĩũĩ o kiugo kĩrĩa mũndũ oigire arĩkia gũkĩra Ngai witũ Mwathani. Nĩ tũrakũhoya ũrekeri Mwathani marĩa mothe twarĩtie, Ngai witũ tũrekere nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Mwathani. Tũka Mwathani ona gũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtũigĩte Mwathani. Twaririkana mahinda maya Ngai witũ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ marwarĩte Mwathani wa igũrũ, angĩ marĩ o thibitarĩ Ngai, ciana ona andũ agima Mwathani, no ũramona Ngai. Baba witũ nĩ tũĩ ti ndawa ihonanagia Mwathani, no nĩ kiugo gĩaku Mwathani gĩtũmaga Ngai witũ tũhone Baba. Nĩ wega Mwathani twaririkana ona gũkũ mĩciĩ-inĩ Mwathani, nĩ kũrĩ ona arĩa twĩnao marwarĩte Ngai witũ Mwathani, onao Ngai witũ nĩ ũkũmeka wega Ngai witũ Baba. Na rĩu Mwathani ona tũkĩririkana bũrũri ũyũ Ngai witũ Mwathani, Baba nĩ ũrona ũrĩa kũhana Ngai witũ Mwathani. Rĩu Mwathani kĩrĩa tũrakũhoya Ngai witũ no thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ wombire andũ othe na mũhianĩre waku, tiga nĩ maũndũ macokire o andũ magĩkorwo mararia rwario rwao Ngai witũ Mwathani. Tũrekere Mwathani marĩa ũngĩona twĩkĩte matagĩrĩire, ũtũrekere Mwathani. Nĩ tũrakũnengera ona gĩthurano kĩrĩa kĩrorete gũka Mwathani, thayũ nĩ tũĩ nĩ waku Mwathani Ngai witũ, tondũ nĩ tũĩ mũthamaki oimaga na igũrũ Mwathani. Na ta rĩu Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũmũcagũrĩte Mwathani, ithuĩ no raiti tũgekĩra Mwathani kũringana na kwenda gwaku Ngai witũ Baba. Nĩ wega Mwathani maũndũ mothe mekĩka igũrũ rĩaku Mwathani. Na rĩu Mwathani ona no tũke mbere yaku ningĩ mahinda maya Baba, nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ Mwathani, kundi ciothe iria wamũrĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ wĩra ũrĩa aheirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Na rĩu Mwathani ona nĩ tũcokaga tũkoya mĩhĩtwa Mwathani Ngai witũ, nĩ tũngĩkĩhoya o mũndũ mwĩhĩtwa ũrĩa oete wa kũruta wĩra ũrĩa ũmũhete Mwathani, ndakae kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai witũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai witũ Mwathani. Tũrakũhoya ona nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian Mwathani, o arĩa warũma Mwathani Ngai witũ, maũndũ mothe magĩkorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ magũkũgocithia Ngai witũ Mwathani. Nĩ wega Mwathani ũtwĩraga atĩ we nĩwe maũndũ mothe Ngai witũ Mwathani, na gũtirĩ kĩũmbe ona kĩmwe Ngai wombire ũtoĩ kĩrĩa kĩrĩaga Ngai witũ Mwathani. Ona ũgĩcoka ũgĩtuonia ũgĩtwĩkĩra macini ciaku Mwathani, atĩ macini icio Mwathani rĩrĩa ingĩtuĩka nĩ ciarũgama Ngai witũ ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ igũrũ rĩaku Mwathani. Nĩ wega Mwathani maũndũ mothe nĩ twahoya, na tũĩ atĩ ona marĩa tũtanakwĩra nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen.
Wakati huu tutasifu Bwana kupitia uimbaji na tutaanza na youth. Youth wakimaliza kuna group ya Wanjiku, alafu tutamaliziwa na church choir.
Youths wote wakaa. This song ni very simple na si wote tunaijua na inaprojectiwa. Kindly all the youths come here. Youth wote under that 5. Tukuje tumsifu Bwana pamoja. Wote nawaona.
Nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu.
Piga magoti.
Wanjiku.
Praise God. Praise God again. Kwani mmeboeka? Nisalimieni. Oh, kwa majina naitwa Hana na tuko na wimbo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jemima. Praise God. Praise God again. Kwani hamtaki kusalimika? Yeah? Yaani hivyo ndivyo mnasema salamu za Mungu. Praise God. Sasa mimi naitwa Wanjiku na nimeokoka na tuko na wimbo, na kama mnajua mtusaidie, sawa? Sawa?
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, ni Mungu. Kweli wewe, wastahili, Umeketi juu sana, juu sana, kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe, Wapigie makofi. Asante sana Wanjiku, mbarikiwe na muendelee hivyo. Wakati huu ni church choir.
Tutasikia tukisomewa matangazo.
Kanisa la Bwana, praise God. Praise God again. Amen. Ni Jumapili nyingine njema ambayo Bwana ametupatia, lakini kwanza kabisa wanayouth wetu Wanjiku and team, pia wanakwaya wetu tunawapongeza kwa uimbaji wenu. Kwa hivyo kanisa, tupige yale makofi ili kuwapa motisha hawa wapendwa, kwa sababu hakika huu ni utukufu wa Bwana. Makofi kwao. Amen, amen, amen. Alafu kwaya wetu mko so smart, wapewe makofi kwa sababu ya hiyo. Thank you, thank you, thank you. Kabla hata sijaongea jambo lolote, niliporusha jicho langu niliona mkubwa wangu, na kwa sababu naona yuko karibu kurudi kazi, itakuwa ni vibaya niseme lolote kabla sijamwalika hapa mbele aje asalimie kanisa, na tumkaribishe kwa makofi mwenyekiti wa kanisa letu Judy Mbula anapokuja kutusalimia. Makofi makubwa yaongezeke tu hadi atakapofika hapa. Karibu Jea, karibu Jea, karibu usalimie kanisa.
Bwana asifiwe. Praise God. Nimefurahia sana kuwaona, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeenda na nikarudi. Na nimefurahia sana. Sikuwa nikuje hapa, hata sikuwa nataka nionekane, lakini ni kama niko mkubwa nimeonekana. Otherwise nimefurahia hata kuwapata mko na kwaya iko very smart. Sijui ni join choir. Wako very smart. I'm very grateful. Asanteni sana kwa kunishikilia kwa maombi. Haikuwa ni safari fupi na rahisi, wale wanaelewa. Unajua si wote wanaelewa, si ndio? Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, tuko salama. Niko na baby boy ako nyumbani and I thank God. I'm very happy. Muendelee kufanyia Mungu kazi kwa sababu mshahara iko, si ndio? Mbarikiwe sana. Asante kwa kupewa nafasi na asante sana hata elders kwa kunishikilia na hata kwa kufanya kazi yangu wakati nilikuwa niko leave, ni kukula na kukunywa na kupumzika. And I thank God kwa sababu ya wakati huo. Sawa sawa. Asanteni na mbarikiwe.
Thanks so much. Haungefikika kwa sababu hakika inaonekana umeangaliwa vizuri. Thank you very much kwa sababu ya matendo ya Bwana. Wanayouth wote wanaombwa tafadhali watoke nje waende pale kuna mkutano wao kidogo. Wanayouth. Kwa niaba ya mchungaji wetu Reverend David Kamwero ambaye leo tuko pamoja naye, wazee wa kanisa, nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote katika ibada hii ya leo. Lakini kabla tujaenda kwa matangazo, ningeomba kutambua mgeni yeyote ambaye huenda amekuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Kama kuna mmoja mkono juu. Yes, naona mmoja, naona wawili. Ni wawili, na kwa sababu si wengi, wapewe vipaza sauti tu watusalimie.
Tafadhali msimame tu msalimie kanisa, tunapenda wageni.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina anaitwa Hana Wambui Ndegwa, mama wa watoto watatu, lakini kwa sasa hivi niko na mmoja ametoka ameenda rafiki yake. Tuko wageni hapa, tuko tunasoma PCEA Riruta Satellite, but tumehamia Kibiku, tukatafuta kanisa, tukaona hapa ndipo tutakuwa tunashiriki. Barikiwe.
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Simon Kinyanjui Mwangi. Mimi nasoma katika PCEA Kimogocho, iko pale Village, Limuru. Na nimesema leo nishiriki na nyinyi. Niko hapa Kibich, Ngong, kwa mwaka wangu wa mwisho ndio namalizia masomo yangu. Na mbarikiwe.
Kwaya,
Karibuni wageni oh. Karibuni. Karibuni wageni wetu. Karibuni. Karibuni wageni oh. Karibuni. Karibuni wageni wetu. Karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda wageni oh. Twawapenda. Wageni wetu. Twawapenda. Wapenda wageni oh. Twawapenda. Wapenda wageni wetu. Twawapenda. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Barikiwe wageni oh. Barikiwe. Wageni wetu. Barikiwe. Barikiwe wageni oh. Barikiwe. Barikiwe wageni wetu. Barikiwe. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni. Ndio maana tunasema karibuni.
thank you Hannah and Simon. Kwa hivyo tukimaliza ibada tunaomba tafadhali mnaweza andamana hapa vestry ili tuwe na mashauriano kidogo, na karibuni. Wiki ijayo Women's Guild ndio watakuwa duty kama njia ya kukaribisha wiki yao 100 anniversary ambayo itaadhimishwa tarehe 29 mwezi huu wa 5. Hiyo ni Jumapili ijayo. District number 7, maombi yao ya mwisho wa mwezi yatakuwa leo kwa Bwana Nabii Robert Kirui, na maombi yao ya Jumanne yatakuwa Jumanne ijayo kwa Bwana Nabii Kimani Kongo. Nayo maombi ya Jumanne ya district number 5 yamehairishwa kutokana na kifo cha memba wetu mmoja wa Dhananga, lakini maombi yao ya kila mwisho wa mwezi yatakuwa Jumapili ijayo ya tarehe 29 mwezi huu kwa Angelica Maina kuanzia saa 8:30. Maombi ya kila mwezi ya district number 8 yatakuwa wiki ijayo, Jumapili ijayo tarehe 29 mwezi huu kwa Elder Jemima Kamau baada ya ibada ya pili. Women's Guild wanaombwa Hubaki nyuma baada ya ibada hii. Hii ni ili kujadilia ama kujitayarisha kwa sababu ya maadhimisho yao ya miaka 100. Nayo maombi ya district number 6 ambayo yalikuwa yawe leo yamehairishwa hadi mtakapotangaziwa tena. Hapa kuna tangazo kutoka kwa ofisi ya rais na nitasoma vile imeandikwa: to members of the public. Reinvitation for IEBC verification of voters card. You are all invited for verification of your voters card at the chief's office from 4th of May 2022 to 3rd of June 2022. Please pass this information to everybody. Thanks, Assistant Chief MW Jehia. Hii unaombwa kufika katika ofisi ya chifu wetu pale ili kuangalia kama jina lako liko katika orodha ya wapiga kura. Shughuli hii ilianza tarehe 4 mwezi huu na itakamilika Juni tarehe 2 mwaka huu. Kutokana na kifo cha Mary Mercy Wanjiru ama Mama Jane kilichotokea siku ya Jumanne, familia inawaalika kwa maombi ya watu wote leo tarehe 22 nyumbani kwake saa 8. Kwake ni opposite Greenhouse, Goshen Lane. Kwa hivyo ni vizuri kwenda kuwafariji hawa ambao wamepatwa na janga hili. Pia tunasikitika kuwatangazia kifo cha memba wetu Grace Ndeki au Wathenewa kama anavyojulikana na wengi, ambacho kilitokea tarehe 20 mwezi huu, ilikuwa Ijumaa. Kwa hivyo zote kama kanisa tunaombwa kushirikiana nao kwa maombi, kuwatembelea hata kwa msaada. Na leo kutakuwa na maombi hauko Kimuga baada ya ibada hii. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Kwa wageni, majina yangu ni David Royman. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu.
Asante sana kwa hayo matangazo. Wakati huu tutasikia, tutapeana vipawa.
Deacon wengine ni wawili ama ni watatu? Haya, deacons wale wanafanya kazi leo ya matoleo. Tutaomba. Tusimame tuombe. Na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu, wewe uishie milele, twasongea kwako wakati huu kwa kushukuru Mungu wetu kwa hii nafasi. Ni baraka kubwa kuja katika nyumba yako siku hii, na tunaomba ya kwamba Bwana ukawa pamoja nasi katika hali yeyote. Twashukuru Mungu wetu, maana hatuja kuja nyumba yako mkono mtupu. Tunajua ya kwamba umetubariki hiyo wiki imepita, na maana tumekuja na kipawa, na tunaomba Bwana ukaweza kuibariki tukiitoa. Kumbuka kila jamii Bwana, na ufikishe baraka zako kwa kila mmoja wetu. Kazi ambayo itafanywa na hii matoleo, tuomba ikawa kazi ya baraka, kazi ambayo ni ya utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Fuatana, somo la kwanza ni kitabu cha Yeremia 29 kuanzia 1 mpaka 11. Imeandikwa 11 mpaka 14. Somo la pili Matendo ya Mitume 3 12 mpaka 23.
Yeremia 29, 29, kutoka mstari wa kwanza hadi 14. Sasa nitasoma. Ifuatayo ni barua ambayo nabii Yeremia aliwapelekea kutoka Yerusalemu wazee na makuhani, manabii na watu ambao Nebukadneza alikuwa amewachukua kutoka Yerusalemu akawapeleka uhamishoni Babeloni. Yeremia aliandika barua hiyo baada ya mfalme Yekonia na mama yake mfalme, matowashi wakuu wa Yuda na Yerusalemu, mafundi na wahunzi kuondoka Yerusalemu. Barua hii ilipelekwa na Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilkia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma kutoka Nebukadneza mfalme aliwatuma kwa Nebukadneza mfalme wa Babiloni. Yeremia aliandika hivi: Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, amesema hivi kuhusu mateka wote aliowaacha wachukuliwe kutoka Yerusalemu hadi Babuloni. Jengeni nyumba mkae, limeni mashamba, pandeni mbegu na kula mazao yake. Oeni wake mpate watoto. Waozeni wana wenu na binti zenu, nao pia wapate watoto. Ongezekeni na wala msipungue. Shughulikieni ustawi wa mji ambamo nimewahamishia. Niombeni kwa ajili ya huo mji, maana katika ustawi wake nyinyi mtastawi. Mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, nasema hivi: msikubali kudanganywa na manabii wenu na waaguzi waliomo miongoni mwenu, wala msisikilize ndoto wanazoota, maana wanawatabiria uongo kwa kutumia jina langu. Mimi sikuwatuma. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. 10. Mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi: baada ya miaka 70 huko Babiloni, baada ya muda huo nitawajia na kuitimiza ahadi yangu ya kuwarudisha mahali hapa. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia. Nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kunipata. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, mtanipata. Nami nitawarudishieni fanaka zenu na kuwakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipowafukuzia. Nitawarudishieni mahali ambapo niliwatoa, nikawapeleka uhamishoni. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Neno libarikiwe.
Somo letu la pili ni kutoka Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni 3 na tutasoma kuanzia hapo 12 hadi 23. Acts of the Apostles chapter 3 verses 12 to 23.
Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, ametukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi wote. Basi sasa, ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutojua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanyiwa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Mungu abariki neno lake.
Asante sana wasomaji wetu. Wakati huu tutasimama tukaribishe mnenaji wetu siku ya leo ambaye ni mchungaji wetu na wimbo Yesu kwetu ni rafiki.
Wasongea kwako tena Baba wetu uliye mbinguni, ni asanti kwa wakati huu. Twajua neno lako ni nguvu kwa wale ambao wanakuamini, na tunaomba Bwana ukanena na roho zetu kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuge nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo David Ndicũ wa Kamwerũ, nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩndĩrekena nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ahete kanya ga gũka na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Na niseme tumesomewa vizuri masomo mawili, Yeremia 29 na pia Matendo ya Mitume 3. Na kichwa ya neno la siku ya leo ni tubu dhambi na urudi kwa Mungu ama uadhibiwe. Tubu dhambi, urudi kwa Mungu ama Mungu atakupa adhabu. Na kwa mjua Yeremia kama nabii wa Mungu ambaye alinenea Wanaisraeli wakati walikuwa wametekwa mara ya pili kule Babylon, na aliwanenea miaka 70. Na maana neno linaelezea vizuri, sababu alikuwa anafikiria kila wakati Mungu atawatoa katika nchi ya utumwa ama atawatoa katika nchi ya Babylon. Anahakikishia ya kwamba waendelee kufanya kazi zao, wazaane, wajenge nyumba, walime, maana watakaakaa. Na miaka 70 sio miaka kidogo. Na wale wamefika miaka 70 hapa sio wengi sana. Kwa hivyo you can imagine uko katika shida na Mungu anatuma nabii wake akuelezee, endelea kupanda, endelea kujenga, endelea kuoa, kupata watoto, maana utakaakaa mahali ulipo. Haikuwa jambo rahisi. Na maana Yeremia alikuwa anajulikana kama nabii ambaye hakuongea mazuri kwa Wanaisraeli. Kwa Kiingereza walikuwa wanamuita suffering prophet, mtu ambaye ni kama anateseka. Na kusema ukweli alikuwa anateseka, maana kuna wakati ukisoma Biblia vizuri kifungu cha 44, kuna wakati alikuwa amepigwa na mawe na Wanaisraeli. Wakati mwingine alikuwa amewekwa katika kisima ya maji akufe pale, lakini hakukufa. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Aliteseka sana, lakini mwishowe alikuwa na habari ya matumaini kwa Wanaisraeli. Tukipitia hii yote, kuna matumaini pale mbele. Naye Luka tunamjua kama yule alikuwa daktari, naye alikuwa mmoja wa wale 72. Hakuwa mmoja wa wale 12, lakini alikuwa mmoja wa wale 72 ambaye walitumwa kufanya kazi ya huduma na kufikia watu wa Mungu mahali walipo. Na somo ambalo tumesoma kutoka Matendo ya Mitume ni mahali tumetoa mwongozo wetu katika mwaka huu ambao iko pale katika ile kitambaa pale, mambo ya kutubu dhambi ndio tuweze kurejea kwa Mungu. Uhoro wa kuhoya kurekerwo kwa mehia nigetha tuhote gucokerera Ngai witũ. Na Yeremia wakati alikuwa na hudumu, kuna mambo mengi ambayo ilikuwa inatendeka katikati ya Wanaisraeli. Ya kwanza, walikuwa wanaonelea ni kwamba Mungu ametuachilia, maana tunateseka mahali tulipo. Mungu amekaa mbali na sisi, ni kama tuko kivyetu. Mungu amehama katikati yetu, haonekani, hasikiki. Na wakati mwingine kama Wakristo tunajikuta pale pale.
Kuna mambo inatendeka wakati mwingine tunaona ni kama Mungu ameniachilia kabisa, ni kama Mungu ako mbali sana, haoni yale napitia, hasikii yale namuomba. Hawa watu wakateseka hiyo miaka yote, lakini mwishowe Yeremia alileta habari ya matumaini katika maisha yao. Na kusema ukweli, hata sisi wakati tunapitia yale mambo magumu, wakati mwingine tunapitia, ni vizuri kujua ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu kuna matumaini. Wakati huu kuko na mambo mengi ambayo inatendeka. Madhambi ya wakati ule ilikuwa mengi, na pia madhambi ya siku zetu wakati huu tunaishi ni mengi sana. Kila mmoja wetu, hakuna yule anaweza simama aseme hajakosea. Kwa njia moja ama nyingine tumemkosea Mungu. Lakini Mungu ananena siku ya leo na anasema kama vile alinena wakati wa Yeremia kwa Waisraeli, tukitubu dhambi zetu kuna urejesho. Twerira mehia maitu nĩegwĩtĩkĩra tũmũcokerere. Na kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu ajiulize, kama ule wakati ndio wakati wa leo, ni dhambi aina gani Mungu ananishukia? Ni dhambi aina gani Mungu anakushukia? Nĩ mehia marĩkũ Ngai angĩkorwo akĩnjukĩra niĩ? Nĩ mehia marĩkũ Ngai angĩkorwo agĩgũcukĩra we? Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ nĩ kĩa bata mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria ũhoro wa mehia, nĩ tondũ mehia nĩmo matũtigithũkanagia na wendi wa Ngai. Kuna mambo kadhaa nataka kutaja, na ya kwanza ni kusema ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, sio kama sisi binadamu. Mungu ni mwaminifu, yale yatendaye, yale yasemaye, yeye anahakikisha ya kwamba imetendeka kulingana na mapenzi yake. Yeye anaweka pande yake ya ahadi. Wakati mwingine tunajikuta tumemtorokea, na maana anasema ni lazima tumrudie, na tukimrudia kwa kutubu dhambi zetu ataturejesha mahali tulikuwa mwanzo, wakati labda tuliamini, wakati tuliokoka, wakati tulitubu dhambi zetu na tukasema Yesu ni Bwana, ataweza kuturejesha mahali pale. Ya pili, anahimiza upendo wake juu ya maisha yetu, na anahimiza huu upendo wake katika maisha yetu kwa kupitia mwanaye Yesu Kristo ambaye alimtoa kama dhabihu ya dhambi zetu. Kutoa Yesu Kristo anaonyesha upendo wake juu ya maisha yetu. Hata kama tumetorokea kwingine, tumeamini miungu mingine, tumetenda hili na lile, Mungu anasema bado anatupenda vile tulivyo, na hakuna mmoja wetu ako mbali sana na uguzo wa huyu Mungu. Hakuna, zote tuko karibu naye na anatarajia mema katika maisha yetu. Pia anatukumbusha ya kwamba kuna wakati Wanaisraeli walikuwa karibu na Bwana, lakini wakati ukafika wakaanza kufanya mambo yao, wakakosa kumwamini vile walikuwa wamemwamini. Na pia hata sisi wakati mwingine tunajikuta pale, imani yetu wakati mwingine inaenda chini, tunajikuta tumetenda ambayo hailingani na mapenzi ya Bwana. Lakini Mungu ananena, anasema ya kwamba wakati tumemrudia pia ataturejesha mahali ambapo ni kwetu, na hasa kutuita wanawe. Pia tukiendelea na kuangazia hili somo na lengo letu, kuna mambo ambayo pia tunaona ambayo inaweza kutufundisha mambo kadhaa.
Na ya kwanza ni kwamba wakati tumetubu dhambi zetu kwa imani, Mungu anaturejesha na pia kuna matumaini katika Bwana. Wakati wowote tumekaa kama tunaona hakuna matumaini, wakati tunaona kama Mungu ako mbali na sisi, tukumbuke ya kwamba bado kuna matumaini wakati tumemrudia. Hakuna aliye mbali na uguzo wa Bwana kwa njia ya neema. Hakuna yule ako mbali sana kwa Mungu kunyorosha mkono wake juu ya maisha ya kila mmoja wetu aturejeshe kwake. Hakuna yule ako mbali sana. Hakuna mahali Mungu hawezi akafikia. Haijalishi tumetoroka mpaka wapi, mkono wa Bwana unaweza kufikia mahali tulipo. Na tukifanya hivyo, ni lazima tuwe wakamilifu katika maisha yetu. Ni lazima tuwe watu ambao wanafurahia, wanapenda kuwa wakamilifu mbele ya Bwana, kama vile Nuhu alikuwa mtu mkamilifu. Kwa hivyo swali lingine la kujiuliza siku ya leo ni kwamba tumekamilika mbele ya Mungu wetu, ama kuna mambo moja mbili tatu ambayo Mungu anaonelea hii sio sawa kwa hawa watu wangu. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu kwa upande wake ako tayari kuturaki, kutureceive. Mahinda mothe akoragwo atambũrũkĩtie moko make atwamũkĩre ithuĩ ciana ciake, gũtekũmakania tũrĩte nginya ha, gũtekũmakania mehia marĩa tũkorereire namo, gũtekũmakania meciria marĩa twĩciragia, gũtekũmakania harĩa tũrĩ. Ngai witũ akoragwo atambũrũkĩtie moko make na nĩgetha atwamũkĩre tũcoke thĩinĩ wa kiugo gĩake, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na kwa hivyo kwa haya yote, kwa marejesho, jambo la kwanza ni kumrudia Bwana. Na maana akahimiza Wanaisraeli ni lazima wamrudie, ni lazima warudi kwake, ni lazima wajue Mungu hayuko mbali na wao, ako karibu tu na anawahisia mema. Somo ambalo tumesoma, anatufikiria mambo mazuri, anafurahia wakati tumemrudia, maana baraka zake anatubariki nazo wakati tumemrudia. Na kwa hivyo hili somo ni vizuri tujulishe ya kwamba kuna mambo kadhaa kama sita ambayo ni ya muhimu ambayo tunaweza soma kutokana na haya masomo yetu mawili. Ya kwanza ni kujua ya kwamba sisi watu wa Mungu ni watu wa kitambo. Sisi watu wa Mungu ni watu wa maneno ya Biblia. Kujua vile Biblia inatufundisha, vile Biblia inanena juu ya maisha yetu, na ndio tuweze kumrudia Bwana. Ya pili, sisi ni watu wa maombi. Watu wa Mungu ni watu wa kuomba. Wanaisraeli wakakaa ni kama Mungu amewaachilia, wakasahau kumuomba Mungu. Hata wakati ambapo ilifika wakaulizwa na wale walikuwa wamewateka waimbe nyimbo za Bwana, wakasema hapana, hatuwezi, tuko katika nchi ya ugeni. Mungu hayuko pamoja nasi mahali hapa. Tulimwacha kule Yerusalemu, tulimwacha kule kwingine. Hakuna mahali tunaweza kuwa tutorokee uguzo wa Bwana. Kila wakati Mungu ako karibu, ako pamoja nasi. Sisi ndio wakati mwingine tunamtorokea, lakini yeye hakuna wakati anatuachilia. Kwa hivyo watu wa Mungu ni watu wa maombi. Watu wa Mungu ni watu wa ushirika. Kama vile tumeungana mahali hapa kwa ushirika wa Jumapili, siku ya Sabato. Mungu akanena akasema, siku sita tufanye kazi yetu, lakini siku ya saba tuungane pamoja, tumshukuru Mungu kwa matendo yake, tumshukuru Mungu kwa vile ametutendea, tumshukuru Mungu kwa mapenzi yake juu ya maisha yetu. Na maana tuko mahali hapa siku ya leo ili tuweze kumshukuru Bwana katika hii siku ya ushirika na siku zingine ambazo zimepangwa na kanisa, watu wa Mungu kukutana.
Ya tatu na nadhani ya nne, ni vizuri pia kukumbuka ya kwamba watu wa Mungu ni watu wa agano. Ithuĩ twĩ ciana cia kĩrĩkanĩro, nĩ twegwatĩire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa kĩerũ, na irĩkanĩro icio nĩ itũmĩte tũtuĩke ciana cia Ngai. Na maana Yeremia anaongea juu ya agano ya Ibrahimu, ya Isaka, ya Jakobo, ya Yakobo, yale ambao walikuwa wameagana na, yale mambo walikuwa wameagana na Mungu. Sisi tuko pale pale. Hau niho tũrĩ ona ithuĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa Ngai erĩkanĩire na Ibrahimu na Isaka na Jakubu, tũrĩ aho. Na Jesu agĩũka thutha ũcio wothe agĩkĩra mũhũri na agĩtũtua ciana ciake nĩ ũndũ wa gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Rĩu koguo maũndũ maya mothe ma kũhera mehia, ma kumbũra mehia, nĩ maratwarana na ũrĩa Ngai endete na ũrĩa arehire mũrũwe Jesu Kristo nĩgetha ithuothe tũkegwatĩra muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo rĩngĩ sisi watu wa Mungu ni watu wa msalaba, na msalaba ni mahali ya kupeleka dhambi zetu. Mũtharaba-inĩ nĩho tũtwaraga, mũtharaba-inĩ wa mũkũũri nĩho twarutire ũhonokio witũ, nĩho tũtwaraga mehia maitũ mũtharaba-inĩ, mũtharaba-inĩ. Na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga ũhoro wa gũkua mũtharaba, na akiuga mũtharaba nĩ mũritũ, no no nginya twĩigĩrĩre ciande-inĩ citũ, tondũ tũtingĩthiĩ rũgendo rũrũ mũndũ atakuĩte mũtharaba wake. Koguo ithuĩ Akristiano, njĩra itũ ya gũkinyanĩra na ya gũkinya he Ngai witũ nĩ njĩra ĩyo ya mũtharaba. Kwa hivyo sisi ni watu wa msalaba, na tunajua vile mambo ilitendeka msalabani juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tunaamini hiyo barabara, hiyo njia ya Yesu Kristo kuangikwa msalabani, twajua ya kwamba hiyo ndio njia ambayo inatakikana tutembee ili tuweze kupata wokovu wetu tukitubu dhambi zetu. Jambo lingine ni kujua ya kwamba hatuwezi rejeshwa vizuri na Mungu kama hatujaamini damu ambao mwanaye alimwaga msalabani juu ya maisha yetu. Sisi tulikombolewa na damu ya Yesu Kristo, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi, lakini damu ya mwanakondoo wa Mungu, damu ya mwanaye Mungu ikamwagika msalabani, nigetha rĩrĩa twahera mehia maitũ twamwĩta tũthambie na thakame yake, agatuĩka wa gũtũrekera na gũtũcokia thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ũrĩa tũraiga nowe mũrĩithi ũrĩa mwega, tondũ arĩithi nĩ aingĩ, no mũrĩithi ũrĩa mwega na ũrĩa ũngĩhota gũtũrĩithia kũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ũngĩtũtwara na pace ya mũndũ rita rĩake no Mwathani witũ Jesu Kristo. Kwa hiyo njia ya kumwaga dhambi yake, kumwaga damu yake pale msalabani. Na kwa hivyo wakati tunatembea na huyu Bwana, ni vizuri kujua ya kwamba kama vile alinena kwa Wanaisraeli, wakikosa kutubu dhambi zao lazima waadhibiwe. Hata sisi ni hivyo hivyo hivyo. Kama hatutatubu dhambi zetu, tutapata adhabu ya Bwana. Na kwa hivyo nĩ wega o ũmwe witũ anjie kwĩyũria na gwĩcũrania, hihi nĩ mehia marĩkũ Ngai angorereire namo? Hihi nĩ mehia marĩkũ njikarĩte ndĩnyitĩrĩire na ndirenda kumbũra na ndirenda kũhera, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa kũndekera na kũnjokia kiugo-inĩ gĩake? Nĩ wega kwĩyũria maũndũ maya, sababu wakati Wanaisraeli walisahau yale mambo, Mungu akamtuma Yeremia awaambie, awaelezee ni lazima watubu dhambi moja, mbili, tatu, ili Mungu aweze kuwarejesha katika zizi lake.
Na noguo gũkĩrĩ ithuĩ, no nginya twĩrire mehia maitũ nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũcokia thĩinĩ wa kiugo gĩake. Na gũtiramakania maũndũ marĩa mamwe tũkoragwo tũgereire kana twĩkĩte, nĩ atĩ kuna matumaini wakati tumetubu. Ngai witũ nĩeharĩrĩirie gũtwamũkĩra, Ngai witũ nĩeharĩrĩirie gũtwĩtĩkĩra rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na ndahiũhaga kũrakara na ndahiũhaga kũherithia. Nĩkĩo arera Isiraeli, mũgũikara mĩaka 70 kũu, koguo mũhande na mũrĩme na mũhikanie na mwake, no nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro thutha wa mĩaka 70. Na noguo na kũrĩ ithuĩ, gũtiramakania hau wĩikarĩte, ũndũ ũcio wĩikarĩte naguo, ihinda rĩu wĩikarĩte ũguo, nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. There is hope, kuna matumaini. Nĩ kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani. Ndiũĩ wetagĩrĩra kĩ, no arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ maheagwo kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ maheagwo gweterera, nĩ maheagwo gũkirĩrĩria, nĩ mataũkagĩrwo atĩ Ngai witũ arĩ o wĩra-inĩ wake, na harĩ ũndũ areka gatagatĩ-inĩ ka maya mothe hĩtũkĩire, maya ngereire, ona angĩkorwo nĩ ndĩmũraihĩrĩirie, nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kuna matumaini. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kukaa kwa Bwana, ni vizuri kukaa kwa huyu Mungu wetu, maana kuna matumaini, kuna matumaini katika Bwana. Kumbuka tumesema hakuna yule ambaye ako mbali sana na uguzo wa huyu Mungu. Akinyagira haria tutangikinyira ithuĩ, akinyagira haria mũrata atangĩkinyĩra. Ngai ũyũ atuonaga haria tũrĩ na agatũruta na agatwambararia rĩrĩa twamũcokerera, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Kwa hivyo tukianza wiki ingine hii Mungu ambaye ametubariki nayo, tujue ya kwamba kama kuna mambo ya kutubu tuyatumbu, maana tukikosa kutubu kama vile Wanaisraeli Mungu alinena, kuna adhabu mbele yetu. Kwa hiyo ni vizuri kuondoa haya, turudi kwa Bwana, turejee kwake, naye atatukubali vile tulivyo. Na ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wakati huu tutajiandaa sababu ya meza ya Bwana.
Praise team, Faith, wimbo moja ama pambio.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza.